Mheshimiwa, kama unavyoviona viwanja vyetu, Uzuri wa viwanja vyetu viko tambalale kabisa.
Eh. Ndio, ndio.
Huduma zote za kijamii kama nilivyokuambia hapo awali vinapatikana, na hapa hatuna ujanja ujanja.
Nimeona toka kule tulivyotoka nikazunguka kamuradi kote, maeneo yako kama pametandikwa kajamvi.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Yaani yeye pamekaa tambarare smooth kabisa kama kachapati.
Sasa mheshimiwa, sijajua unahitaji vingapi?
Nitachukua vinne.
Ndio, ndio, karibu sana.
Eh.
We Mtango.
Eh?
Ha! We bwana Mtango, mbona tuambizani unakuja peke yako jamano? Kwa nini jamano?
Mimi hao Amani Project niliwaona kwenye mitandao.
Hata mimi nimesikisikika na mbimbu yo mundo.
Nikaona kwanza nije kuhakikisha kweli kuna kakiwanja mji wa Dar es Salaam kanauzwa 600,000.
600,000 eti 50,000 kwa 50, si ndio?
Ndio. Amani Project ndio watetezi wa wale wote wanaohitaji kumiliki viwanja vyao.
Mimi nachukua na mimi viwanja.
Karibu sana na huduma zote.
Mimi ndio maana ninashangaa zangu tuko natoke zangu huko juu, yani naangalia maploti yamelala lala, yanamiminiki namna hii, yanatiririko tiririko kama panchucho.
Na uzuri wa viwanja vyetu, huduma zote za kijamii unazipata bila bughudha.
Ni kweli.
Yaani umeme, barabara, shule, hospitali na kadhalika.
Ndio, ndio.
Hivi vyote unavipata bila shida.
Haki ya Mungu mimi nimeamini kweli Amani Project ni mtetezi wa wanyonge kama sisi.
Sana.
Hii ni hatari. 600,000 unajipatia futi 50 kwa 50. Mimi sijawahi kuona ofa kama hii, ila mwambie mwenzio mradi huu ni mpya na bora kwa makazi na biashara.